Yesu.
Hallelujah. In all things give thanks.
Katika mambo yote tumwambie Bwana.
For it's the will of God concerning us all.
Ni mapenzi ya Mungu kuhusiana nasi sote.
Amen.
Amen.
All the Lord sometimes just requires to do is to give thanks. Just thank you.
Wakati mwingine tunachotakiwa ni kumshukuru.
Thank you, Lord. Hallelujah. We bless his name.
Haleluya. Tunakushukuru jina lako Baba.
I'm Elder Cosme Sims,
Mimi Mama Felicia Bokesins wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen.
Amen. And the topic is the Lord have need of you.
Na somo la leo ni kwamba Bwana anakuhitaji.
The Lord have need of you.
Bwana anakuhitaji.
Huh. And we talk about how God has called us with a holy calling,
Tumezungumzia jinsi Bwana alivyotuita kwa wito mtakatifu,
how he sanctified us,
alivyotutakasa,
how he ordained us.
alivyotuweka wakfu,
Amen. How he's even given us, hallelujah, gifts and positions in the body of Christ
alivyotupa karama katika mwili wa Kristo,
to be a witness unto this dark world.
tuweze kumshuhudia yeye katika ulimwengu huu wenye giza.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord have need of you.
Bwana anakuhitaji.
You know, it's good to testify.
Ni vyema kushuhudia Bwana.
We touched on it earlier in our teaching.
Tuligusia hapo awali katika somo hili,
And here, our vehicle that we have is about, I bought it in 2005.
kuna gari ambayo tulinunua mwaka 2005
And the tag number is this, John 3 and 5.
na namba ya hiyo gari alichagua iitwe Yohana 3:5.
So John, the word John, the number 3, the letter N,
Neno yani Yohana namba 3, alafu herufi N, yani Yohana 3 na 5.
5. And through the years, many have asked me, even
Miaka mingi imekuwa ni njia ya kushuhudia. Watu wamekuwa wanamuuliza,
pulled up to me in traffic
kwa mfano barabarani kwenye taa za magari, na kuniuliza ina maana gani.
and asked me, what do that mean? Some knew and some didn't.
Wengine wamejua na wengine hawakujua.
And being a witness for the Lord,
Na kuwa ni shahidi wa Bwana,
knowing that the Lord need me to be a witness as a child of God,
nikijua kwamba Bwana anataka niwe shahidi wake.
I told them what the Lord said.
Ikawa ni nafasi ya kuambia Bwana alichosema.
The Lord said, verily, verily, I say unto you,
Bwana alisema, amini amini nawaambia,
except a man be born of the water and of the Spirit,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
he cannot enter the kingdom of God.
hata uona ufalme wa mbinguni.
Amen. That which is flesh is flesh.
Kile ambacho ni mwili ni mwili, kile ambacho ni roho ni roho.
That which is spirit is spirit. Marvel not, you must be born again.
Lazima kuzaliwa mara ya pili.
Acts 2:38 saved.
Matendo ya Mitume 2:8-38 inaokoa.
Some said, all right now.
Wengine wanasema haya,
And then some said, amen.
wengine wanasema amina.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But the main thing is that it's that tag been on this car, our family car,
Wengine wajibu kwa dhihaka tu, haya. Cha muhimu ushuhuda ni kwamba hiyo namba imekuwa kwenye gari la familia kwa miaka 19.
for 19 years. 19 years it's been on the car and it's been a witness.
Imekuwa ikishuhudia Yesu Kristo.
The vehicle itself been a witness and it's still run.
Na una bado linaendelea hilo gari kutembea.
And as a servant of God, I choose to feed people,
Kama mtumishi wa Bwana ninachagua kulisha watu, kuvisha watu, kuhubiria watu wa Mungu,
clothe people, preach the word of God to God's people, be an encouragement to God's people.
kuwapa moyo watu wa Mungu.
And whatever I can do with my finances,
Chochote ninachofanya naweza kufanya kwa pesa ninazopata kiasi,
other than putting it all on my back with clothing,
kuliko kuzi zote nazitumia, navaa nguo, najaza tumbo na kula vyakula vya kianasa,
putting it all in my belly with exotic food, or putting it all in my mind with these lavish vacations,
au kwenda kufanya masafari ya kifahari ya kupumzika sehemu mbalimbali, nikiwa mtumishi wa Bwana.
and being a servant of God. If you see, hallelujah, the word of God said in reference to having, the Lord said, have your treasures in heaven,
Neno la Mungu limesema tuweke hazina zetu mbinguni,
where no man can steal
ambako hakuna mtu ataweza kuziiba
and no moth can, spoil.
na hakuna tunutu au ni nini, tunutu au ni parare, Mungu anisaidie, taweza kula.
Our treasures are laid up in heaven, for heaven is our home.
Hazina zetu ziko mbinguni, Mbinguni ndiyo nyumbani kwetu.
I bless the Lord for it.
Nambariki Bwana kwa ajili hiyo.
Amen. But I realized that the Lord had need of me, and it's something that I volunteered to do.
Ni kitu ambacho niliona ninahitaji kufanya na Bwana aliniruhusu kufanya hivyo.
I'd have put Acts 2:38 on my tag, my car tag, but somebody else had it.
Nilitaka niweke Matendo ya Mitume 2:38, lakini mtu mwingine ameshaweka.
Amen. Amen.
Ndio sikuruhusiwa.
You can't enter, you can't see the kingdom of God unless you're born of the water and of the Spirit.
Mtu hawezi kuona ufalme wa mbinguni asipozaliwa kwa maji na kwa Roho.
Amen. And then yesterday, my wife and I, we were on a park bench and
Jana mke wangu na mimi tulikuwa tumekaa mahali tumepumzika bustanini tunaongea tu.
we were talking, and someone pulled up in the street
Mtu akaja na gari kwenye barabara nyuma yetu,
many feet away from us.
futi kadhaa kutoka kwetu tulipokuwa tumekaa.
And they said, "Excuse me,
Akasema, samahani,
I have a personal question to ask you."
nina swali la kibinafsi kidogo, naomba niwaulize.
I said, "Go ahead,
Akasema, endelea uliza.
ask."
Akasema, uliza.
And they said, "Are you a Seventh-day Adventist?"
Akasema, je, nyie ni Wasabato?
I said, "No, I'm Apostolic Pentecostal, filled with the Holy Ghost.
Nikasema, hapana, mimi ni Apostolic Mpentekoste niliyejazwa na Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus."
Asante Yesu.
Amen. She said, "Well, okay.
Akasema haya, Amina,
All right now. Hallelujah." I said, "Hallelujah to Jesus.
haleluya.
To God be the glory for the great things he's done."
Akasema haleluya kwa Yesu. Tukufu wewe na kwa Bwana kwa mema aliyoyafanya.
And then I said, "Thank you, Jesus."
Akasema asante Yesu.
Saints, be not ashamed of the gospel,
Watakatifu, usiwe na haya kuionea injili haya,
for it's the word of God, the power of God unto salvation.
nguvu ya Mungu katika wokovu.
Be not ashamed of the testimony of our Lord.
Usione haya kwa ajili ya ushuhuda wako katika Yesu Kristo.
They didn't ask me to preach.
Sikuambiwa nihubiri,
If I had time to witness, the Holy Ghost said witness, I witness, but letting them know that I'm apostolic and Pentecostal,
ningekuwa na Roho Mtakatifu ameniambia hebu shuhudia sasa hivi, ningeshuhudia. Lakini kile kitendo cha kuambia mimi ni nani, nilikuwa nimewashuhudia nilivyoweza, nikimwamini Mungu mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
believing in one God, which is Jesus. Amen.
Amen.
And being filled with his Spirit, the Holy Ghost.
Nimejazwa na Roho wake, Roho Mtakatifu.
Hey, hallelujah. They know what I'm about.
Anajua mimi ni nani.
When I was in the workplace before I retired,
Nilipokuwa kazini kama sijastaafu,
we walk by faith and not by sight.
tunatembea kwa imani, sio kwa kuona.
Amen. And as saints, we let our light shine all the time.
Tunaruhusu mwangaza wetu ung'ae muda wote.
And if my coworkers and have their boyfriends and girlfriends and children and on their in their workplace on display,
Wafanyakazi wenzangu walikuwa wanaweka picha za maboyfriend zao, magirlfriend zao, watoto, wajukuu.
over top of my workplace, I had Jesus is Lord, Acts 2:38.
Kwangu mimi niliandika Yesu ni Bwana, Matendo ya Mitume 2:38.
I've had people walk by and growl.
Niliona pita watu wengine wanapita wanaunguruma kwa hasira,
I've had people come by and roll their eyes and a whole lot of other things.
wengine wanabinua midomo kwa dharau nini na nini.
Hallelujah. But even that is spoke as a witness
Lakini hiyo ilikuwa njia yangu pia ya kushuhudia kwa ajili ya Bwana.
for the Lord. Amen.
Amen.
Because I knew the Lord had need of me.
Kwa maana nilijua Bwana ananihitaji.
And I didn't go around throwing my Bible up in people's face and when the opportunity presents itself,
Sikuwa naenda narushia watu Biblia usoni kila wakati.
I share a word of whatever the Lord give me, I'll give to them.
Nikipata nafasi nilikuwa nawapa neno la Bwana kila ninapopata nafasi.
But where there's work,
Lakini pia pale ilikuwa ni sehemu ya kazi, wakati wa breki au baada ya kazi nilikuwa naweza kuongea maneno ya Mungu.
on the break time or after work, we can get together. But if we're told not to defraud one another as husband and wife, and we can't defraud the man when he's paying us to do a job.
Tunaambiwa tusifanyiane nini, dhulumiane kama mke na mume, lakini kwenye kazi tunakuwa tusimdhulumu mwajiri.
And you don't want to give the enemy any type of room to persecute you on a job or fire you, because he didn't hire you to come there to preach. He hired you to come there to work.
Usimpe nafasi shetani ya kukushtaki mahali. Ukienda kufanya kazi, fanya kazi.
Remember, it's a time and place for everything.
Kila kitu kina wakati na mahali pake.
Amen.
Amen.
I've had people approach me, these same people that was hating me.
Nimekuta na watu wale wanaonikasirikia kwa ajili ya kushuhudia kwangu,
They come to you before you even hit the clock and ask you, can you pray for them?
wanakuwahi asubuhi kabla hata Ripoti kazini kusaini umefika, wanaomba maombi waombee.
Or this one's sick and that one's sick.
Huyu anaomba, huyu anaumwa na shida fulani, au anakuambia na siri, mtu anaumwa hapa kazini, ila usiseme nimewaambia.
Can you keep them in prayer? But don't tell them that I said anything. But I pray for them anyway. On the break, I prayed for everybody.
Wakati wa break nilikuwa nawaombea watu wote.
There was times that the supervisor came out and prayed with us because of the pressure being so hard from their boss.
Kuna wakati nilikuwa na saa ya maombi wakati wa break wa kuomba. Kwa hiyo saa nyingine hata mkubwa wa kazi alikuwa anakuja, pressure zinamzidia za kazi.
And we prayed for over 20 years in a group.
Tuliomba miaka zaidi ya 20 katika kundi.
Hallelujah. And I let them know from the beginning, if it's not in Jesus' name, I'm out.
Nikawajulisha tunavyoomba, kama sio kwa jina la Yesu mimi siwezi kuomba.
Amen.
Amen.
It's times I was with a little group.
Kuna wakati nilikuwa na kundi dogo,
There was times where I was with a big group of them that came and prayed.
kuna wakati nilikuwa na kundi kubwa,
And there was a time that I stood alone.
kuna wakati nisimama mwenyewe,
But the prayer went forth.
lakini maombi yalienda kwa jina la Yesu,
In Jesus' name. The blood of Jesus cover everybody.
na damu ya Yesu ilifunika kila mmoja.
That's what we do as ministers.
Ndio tunavyofanya kama watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Bwana.
And we are ministers of the Lord. And we get to, and you go into the lesson, 2 Peter first, hallelujah, 2 Peter first chapter, verse 10 and 11. It says, wherefore, I want you to read that, please.
Nitasoma waraka wa pili wa Petro 1:10.
11:2.
Nitasoma katika jina lake Bwana Yesu. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe.
Hallelujah. You read 11:2.
No, just 11. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Wherefore, brethren, give due diligence, make it your business to make your calling and your election sure. I mean, what you do for Christ,
Yaani kile tunachomtendea Bwana Yesu
amen, you make sure that you be about God's business.
tuhakikishe ni kuhusiana na kazi ya Bwana,
And in doing so, you will never fall.
na kwa kufanya hivyo hautaanguka.
Amen.
Amen.
In verse 11, for God, an interest shall be ministered unto you abundantly into everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. God gonna open doors of blessings for you if you do what the Lord say do.
Yaani Bwana atakufungulia neema tofauti na baraka za pekee ukitenda yale anayokuambia uyatende kwa wingi.
In abundance. Amen.
Amen.
And the Lord want us to have endure and have have it in abundance. Amen.
Amen.
Abundant joy, abundant peace.
Amani ya milele, ya nyingi,
Amen. In 1 Corinthians, and in the Lord.
kwa wingi sana.
But a door, it should be an entrance. God will make a way for whatever situation that you may come in contact with
Bwana atatengeneza njia katika hali yoyote ile ambayo utakutana nayo kama mtumishi wa Yesu Kristo.
as a minister of Christ. In 1 Corinthians 7 and 20, hallelujah, let every man abide in the same calling wherein he is called. Read that, please.
Kila mtu na akae katika hali ile. Waraka wa kwanza wa Korinto 7:20. Tasoma katika jina la Bwana. Kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo alikuwa nayo alipoitwa, ile ambayo
Abide in your calling.
Amen. Kila mbaki kwenye wito wake.
Stay in your lane.
Kila mbaki mtu kwenye leni yake, kwenye barabara yake.
God called you to be an evangelist. You do what the evangelists do.
Kama uliitwa ni mwinjilisti, baki katika uinjilisti.
If God called you to be a pastor, a bishop, or whatever God called you,
Umeitwa mchungaji, askofu, bakia njia hiyo, tenda katika hayo.
you operate in it. And guess what? Hallelujah. If it's a gift that you desire, that you do not have, ask of God and God give it freely to you.
Kama kuna kile unachohitaji Mungu akufanyie uwe, basi na uwe, sio kwa kiburi, kwa unyenyekevu, kwa ajili ya kazi ya Bwana.
As ministers, hallelujah. As ministers of the gospel, let everything be done unto edifying the lifting up of Christ.
Kama watumishi wa Bwana, kila kitu tutende kwa kumwinua Bwana.
And we're instructed to edify one another as well.
Tumeshauriwa kuinuana na kupeana nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Read 21, please.
21. Je, uliitwa umtumwa?
Usione ni vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru, afadhali kuutumia.
Amen. Are you called to be a servant? It said, care not for it. But if thou have been made free, us use it rather. All right, let me read it again. Art thou called to be a servant? Care not for it. But if thou mayest be made free, use it rather. Amen.
Amen.
And hey, you called of God? Okay. Hey, freely given, freely received.
Amen.
Minister the word of God.
Kama umeitwa kufanya kazi ya Mungu, wewe fanya kazi ya Mungu.
Use it rather.
Kila mtu ameitwa kufanya kazi ya Mungu. Kwa jinsi ulivyoitwa kufanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu.
For he that is called in the Lord, being a servant, is the Lord's freeman. Likewise, also he that is called, being free, is Christ's servant. Yet, you say, you are bought with a price, but be not ye the servants of men. Amen. Read up to that point, please.
Amen. Haleluya. Nitasoma 22 na 23 katika jina la Bwana. Kwa maana yeye aliyeitwa katika Bwana hali ya utumwa ni huru wa Bwana. Vivyo hivyo yeye naye aliyeitwa hali ya uhuru ni mtumwa wa Kristo. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu.
Verse 24, brethren, let every man wherein he is called, therein abide with God. Amen.
Amen.
Read that, please.
Haleluya. Ndugu zangu, kila mtu na akae mbele za Mungu katika hali hiyo hiyo aliyoitwa nayo.
See, as ministers of God, here in John 14:12, Jesus said, verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do, he shall do also, and greater works than these shall he do, because I go to the Father. Amen. Read that, please.
Yohana 14:12 inasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Remember, with God, with man, with God, all things are possible.
Kumbuka, kwa Mungu yote yanawezekana.
There's nothing too hard with God or for God.
Hakuna chochote kigumu kwa Bwana. Hakuna gumu kwake.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And greater works he shall do.
Amesema kazi kubwa zaidi ya hizo atazifanya.
At one time, I thought making potato salad was so hard.
Kuna wakati nilizania kutengeneza salad ya viazi ni ngumu.
You had to peel the potatoes.
Uanze kumenya viazi, ukate kate, uvioshe, uchemshe,
Then you had to cut them up. You had to wash them. Then you had to boil them. Then when they get soft, you put it in a mixing bowl.
ilainike, uweke kwenye bakuli.
Then you have all these ingredients that you put with it.
Kuna viungo mbalimbali vya kuongezea,
And as people make different, there are different brands and different ways that people with different cultures make potato salad.
na kuna njia watu tofauti wanatengeneza kwa njia tofauti.
But at the time, I was not a cook, and it looked so difficult.
Wakati huo nilikuwa sio mpishi sana, ilikuwa ngumu sana,
But then I said to in the spirit, I can do this.
lakini rohoni mwangu nikawa najiambia ninaweza kufanya hivyo.
And I began to go through the process of making mustard potato salad.
Nikaanza kupitia hatua ya
And I succeeded.
kutengeneza hivyo viazi, na nilifanikiwa, nilifurahi sana, kwa sababu
And I was happy and I rejoiced. Why? Because I instead of being afraid
badala ya kuwa muoga
and instead of doubting that I could do it,
na kuwa na wasiwasi kama naweza kufanya hivyo,
I actually start putting my hands on it and begin to work in it, and most of all, believe that I can do it, and I did it.
nikaamini ninaweza kufanya hivyo na nikafanikiwa.
When you serve the Lord, you got to believe.
Ukimtumikia Bwana inabidi uamini.
Amen. And you got to be not just a hearer of the word, but a doer.
Usiwe tu msikilizaji wa neno, bali mtimilifu wa neno.
Jesus said, when I come, I have in my hand every man's reward according to his works.
Amekuja Bwana anarudi na ujira kila mmoja sawasawa na kazi aliyotuitia.
And Apostle James said, faith without works is dead.
Ufunuo 22.
Mtumishi Paulo anasema imani bila kazi imekufa.
He said, I'll show you my faith
Nitakuonyesha imani yangu
by my works.
kwa kazi yangu.
As the body without the spirit is dead,
Kama ambavyo mwili bila roho imekufa,
faith without works is dead also.
imani bila kazi zinazoendana na ile imani, hiyo imani imekufa.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
And here, the word of God say here in John 14:13 and 14.
Yohana 14:13 14.
I want you to read those two, please.
Tasoma katika jina la Bwana. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Hallelujah. Jesus said, and whatsoever ye shall ask in my name, that will I do, that the Father may be glorified in the Son. If you ask anything in my name, Jesus said, I will do it. Thank you, Lord.
Mkifanya, Bwana ametuambia hapa, tukimuomba lolote kwa jina lake atalifanya.
Hallelujah. But James said,
Yakobo amesema pia,
a double-minded man is unstable in all his ways.
mtu mwenye nia mbili ana yumba yumba.
And if you ask of God, ask in faith.
Ukimuomba Bwana, omba kwa imani.
A man that waver
Mtu anayeyumba yumba
get nothing from the Lord.
hapokei chochote kwa Bwana.
Amen.
Amen.
And Jesus said, if you believe and don't doubt,
Bwana anasema tukiamini bila kusita
I will bless you. I will give it unto you.
nitakupatia.
No faith, lack of faith don't move God.
Kutokuwa na imani hakumgusi Bwana.
Faith moves God.
Imani yamgusa Bwana.
Amen.
Amen.
God don't want you to be fearful.
Bwana hataki uwe na muoga.
Amen.
Amen.
God don't want you to be dismayed, worried.
Bwana hataki uwe na wasiwasi.
Because in seeking first the kingdom of God and his righteousness,
Kwa kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake,
God said he will hand it, whatever you desire will be handed unto you.
chochote kile utakachohitaji utapewa.
The promises of God are sure and amen.
Imani ya Mungu ni ndio na amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Galatians 1:6.
Wagalatia 1:6.
There's some that, hallelujah, that are wishy-washy,
Kuna watu ambao wanakuwa na imani inayoyumbayumba, hawana msimamo,
that are double-minded. They say one thing and do another.
wanasema moja wanafanya lingine.
And we're warned not to get carried away with every wind of doctrine that may come our way.
Tumeonywa tusiumbishwe na mafundisho kila aina yanayokuja kwetu sisi.
Everything that look like gold and shine like gold is not actually gold.
Kila kitu kinachong'aa kama dhahabu sio kama ni dhahabu.
Even the devil himself will disguise himself as a man of God,
Hata shetani mwenyewe anaweza kujibadilisha akafanana na mtumishi wa Mungu
and his demons as ministers of righteousness.
na majipepo yake kama watumishi wa haki.
And here, there are some here that instead of being in the New Testament, they're living according to the Old Testament. The man of God is saying, I marvel, I'm surprised that ye are soon removed from him that called you unto the grace of Christ unto another gospel, another good news. Read that.
Hapa mstari wa 6 nitasoma katika jina la Bwana. Na staajabu ya kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
And so, hallelujah, which is not another, but there are some that trouble you and will pervert the gospel of Christ.
7, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishayo shao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Saints, this is a beware of these people.
Tunaambiwa tuwe makini na watu wa jinsi hiyo.
Amen. In God's need for you to be a witness for him, he wants you to witness truth.
Katika Bwana anapokuhitaji, anataka wewe ushiriki katika ukweli.
He wants you, hallelujah, as being an example of him. He wants you to, hallelujah, to, the Bible said we persuade men to come to Christ.
Biblia inasema tunawashawishi watu waje kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Go out in the highways and and byways and so forth, and persuade men to come into my house that my house be full.
Kushawishi watu waje katika nyumba yake, nyumba ya Bwana, nyumba yake ikajae.
But you can't persuade anybody if you got a bunch of lies going.
Lakini huwezi kumshawishi mtu yoyote kama una uongo umejaa.
But it's a lot of people that, hallelujah, don't have the Spirit of God, but they can discern whether you telling the truth or not.
Hata watu ambao hawana Roho Mtakatifu wanaweza kujua kama unasema ukweli au uongo.
They can discern, they can tell whether you're real
Wanaweza kujua kama wewe ni mkweli au vipi, au wewe ni muongo.
or whether you're a phony. Amen.
Amen.
And he says, hallelujah, which is not another gospel, but there are some that trouble you and would pervert the gospel of Christ. But though we or an angel from heaven preach any other gospel unto you than that which was preached unto you, let him be accursed. Read that, please.
Mstari wa 8, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
As we said before, so we'll now say again, if any man preach any other gospel unto you than that which ye have received, let him be accursed. Read that, please.
Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awa yeyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe.
For do I now persuade men or God? Or do I seek to please men? For if I please men, I should not be the servant of Christ. Read, please.
9. Kama tulivyotangulia kusema na sasa na samani. Mstari wa 10. Maana sasa je, ni wanadamu ninao washawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
But I certify you, brethren, that the gospel which was preached of me is not after man. For I neither received it of man, neither was I taught it, but the revelation of Jesus Christ. Amen. Read, please.
Amen. 11. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu.
It's a warning here.
Hili ni onyo.
Hallelujah. Did you read 12?
No. 12. Kwa kuwa sikuipokea kwa wanadamu, wala sikufundishwa na wanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Don't go on man's religion.
Usifuate dini za binadamu.
Don't go on man's opinion.
Usiende kwa mawazo ya binadamu.
And if any man say anything other than what thus says the Lord in God's word, don't follow after that.
Mwanadamu yoyote akizungumza kinyume na neno la Mungu usiwafuate.
God, and according to the word of God, that person is cursed
Kulingana na neno la Bwana hapa, huyo mtu ameshalaaniwa,
with another gospel other than that of Jesus Christ.
mwenye injili tofauti na injili hii ya Yesu Kristo.
And unfortunately, all these different religions, all these different plans of salvation, all these different ways to identify who God is other than Jesus Christ, they're cursed.
Bahati mbaya, haya mafundisho ya kusema Mungu ni tofauti na Yesu Kristo yameshalaaniwa.
I got to tell it like it is.
Inabidi niseme kama ilivyo.
And what, as being a servant of Christ and knowing that God need me to be a witness, my witness is that Jesus is Lord.
Ushuhuda wangu ni kwamba Yesu ni Bwana.
Our witness is Jesus is Lord. We.
Ushuhuda wetu sisi wote ni kwamba Yesu ni Bwana.
Amen. We, the body of Christ, God's people.
Sisi ambao ni mwili wa Kristo, watu wa Mungu.
If the Spirit of Christ be in you.
Kama Roho wa Kristo yuko ndani yako.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
In 1 Corinthians 15 and 58. Therefore, my brethren, be steadfast and unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Read that, please.
Haleluya. Waraka kwanza wa Korinto 15:58. Nasoma katika jina la Bwana. Basi ndugu zangu wapendwa, Muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Amen.
Amen.
Don't let your labor be in vain in the Lord.
Usikubali kazi yako ikawa bure mbele za Bwana.
I believe it was Apostle Paul said, me preaching to other people and myself being a castaway, being lost.
Ninaamini mtumishi Paulo alisema yeye hataki ahubiri alafu yeye akaja kukataliwa.
That's a terrible thing that here it is, many people being saved under your ministry, under your witness, your testimony, and how your preaching, and you end up backsliding and end up being lost.
Yaani eti uhubiri watu wengi waokolewe alafu wewe mwisho wa siku unakataliwa, unapotea.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya. Sikubali hiyo ikawa wewe.
What do you do to keep from getting in trouble? You pick up your cross daily and you follow Jesus.
Unapokea cha kufanya ili uepuke hiyo, chukua msalaba wako kila siku, mfuate Yesu.
Dying daily to sin that you may live eternally with Jesus.
Kila siku unafisha mwili wa dhambi, unamfuata Yesu.
Fast, prayer, daily devotion, stand before God. Amen. As Moses stayed before God on the mount, you need to stay before God daily.
Kama Musa alivyokaa mbele za Bwana, unapaswa kila siku ufe katika Kristo.
Hallelujah. And be someone after God's own heart like David.
Uwe kama Daudi,
Be someone like Moses that God speaks to you face to face.
uwe kama Musa ambaye Bwana anasema na wewe uso kwa uso.
Be like, hallelujah, like Enoch, that you could be translated. Hallelujah.
Unakuwa kama Enoko ambaye alichukuliwa tu.
Be like, hallelujah, Elijah, that where, hey, maybe even God may even bring you up on a chariot.
Elijah. Labda ukawa kama Elijah ambaye Bwana anaamua tu kukuchukua gari yake ya moto,
And having a testimony that, hallelujah, like Enoch did, that he pleased God.
kwamba alimpendeza Bwana.
Amen.
Amen.
Like, hallelujah, Abraham.
Kama Ibrahim
Hallelujah. That, hallelujah, believed God, and it was imputed unto him for righteousness' sake.
alimwamini Mungu akahesabiwa haki kwa jinsi alivyomwamini Bwana kwa imani.
By faith. And we being the children of God by faith.
Tukiwa watoto wa Bwana kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
And here it is, Paul say that he was beaten.
Paulo anasema alishapigwa,
He was on the run from false brethren.
alishakimbia ndugu wa uongo waliomgeuka, alikuwa baridi, alikuwa bila nguo,
He was cold. He was naked. It was times that he endured all these sufferings,
aliteseka mateso yote haya,
hunger,
njaa,
but at the same time, he said, I had the responsibility of the church.
bado alikuwa na wajibu wa kanisa.
Amen.
Amen.
Because he knew that God had need of him, and God said, had a directive that he must go to Rome and be a witness. Amen. I got to go to Rome to see Caesar. Amen.
Amen.
God have need of me.
Bwana anatuhitaji.
He was on a mission. And the books that he wrote, hallelujah,
Vitabu alivyoandika kwa ajili ya kanisa
hallelujah, for the churches. Amen. He did more than all the rest.
alifanya zaidi ya wote.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. We are here. We want to thank you, Lord. We have to be careful that we don't make a whole bunch of excuses.
Inabidi tuwe waangalifu tusitoe masababu mengi sana katika kazi ya Bwana.
Hallelujah. Our next segment will be, hallelujah, we will go into another part that where we want to do those things which are pleasing unto the Lord,
Sehemu inayofuata tutazungumzia kwamba tutende mambo yanayompendeza Bwana.
and to make sure that we make full proof of our ministry,
Tuhakikishe tunapeleka injili yetu pamoja.
because we know that the Lord have need of us.
Tunajua kwamba Bwana anatuhitaji.
Right? How are you? Can we continue? Okay. Well, I believe that, thank you, Lord. Let's continue.
Amen.
The Lord don't want us to have excuses.
Bwana hapendi tuwe na masababu.
You know, don't make excuses. Don't turn back.
Usiwe na sababu. Mtumikia Bwana.
Let's go to Philippians 3:13 and 14.
Twende Wafilipi 3:13 na 14.
It said, brethren, I count not myself to be apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before. I press towards the mark for the prize of the high calling in God, of God in Christ Jesus. Read that, please.
13. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachutumulia yaliyo mbele.
Saints, let's stay in the press.
Haleluya.
Did you read 14, please?
14.
Yeah, I need 13 and 14.
Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Be in the press.
Kuwa katika kutafuta kusonga mbele katika kazi ya Mungu.
Don't be looking back
Siangalie nyuma
to things that God had purged you from.
kwa mambo ambayo Bwana alishakuondosha, alikuokoa, alikuondosha kwenye hayo.
God had saved you from. Let's move forward in Jesus.
Angalia mbele, songa mbele katika Yesu.
Amen. Let's not look back to the law for salvation, because you can't find salvation in the law.
Usiende katika sheria kutafuta wokovu.
In that case, hallelujah, if they had known that through Jesus being crucified on the cross, how God would make this way of salvation, the Bible said they would not have crucified him.
Ndicho maana Biblia inasema wangejua kwamba kwa kifo cha Yesu Bwana angeleta wokovu, asingemsulubu Yesu.
The bringing in of a better way did, and that's the way of the cross. That's the way of Jesus Christ.
Njia njema tuliyopewa ni njia ya msalaba wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Hebrews 10 and 30.
Waebrania
10:30, 10:38 and 39. Read those, please.
10:38-39. Nitasoma katika jina la Bwana. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Now the just shall live by faith.
Yaani mwenye haki ataishi kwa imani.
Hallelujah. But any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we are not of them who draw back unto perdition.
Sisi sio katika wale wanaorudi nyuma.
As I said before, we're not looking back, but we're moving forward in Jesus.
Kama nilivyosema awali, hatuangalii nyuma, tunaangalia mbele.
And we being of Abraham, see, we are the children of faith.
Sisi ni watoto wa Ibrahimu, watoto wa imani.
Amen.
Amen.
The word of God say, amen, Elder Sims.
Neno la Mungu linaitika kwamba ninachosema ni kweli.
Amen, Evangelist Sims.
Amen.
I'm speaking the truth.
Kwamba naongea ukweli.
Don't draw back. Don't go back. The Lord have no pleasure in them that turn back.
Usirudi nyuma. Bwana apendezwe na wanaorudi nyuma.
Hallelujah.
Haleluya.
But we're not of them who draw back unto perdition, unto sin, unto a whole lot of foolishness, but to them that believe to the saving of souls.
Bali wale wanaoamini katika kuokoa nafsi za watu.
Hallelujah. It's about saving souls.
Ni kuhusiana tu na kuokoa nafsi za watu.
It's not about you, it's not about me, but it's got everything to do about Jesus.
Haihusiani na mimi na wewe, bali ni kuhusiana na Yesu.
For in no other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Kwa maana hakuna jina liwalo lote tulilopewa isipokuwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Being a people of faith. Hallelujah.
Kuwa watu wa imani katika Yesu Kristo.
In Christ Jesus. Right now, I'm going to conclude this part of our lesson, and we'll pick this up in part 5 of not having any excuses.
Tutamalizia hapa sehemu hii ya somo, tutaendelea sehemu ya 5 ya kutokutoa sababu yoyote katika kumtumikia Bwana.
Amen. Hallelujah. But the lesson, hallelujah, the Lord have need of you.
Somo ni kwamba Bwana anakuhitaji.
Amen.
Amen.